Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, sijui kama umefuatilia kwa karibu kesi na hoja ya Rigathi Gachagua ambaye inaendelea kusikilizwa kwenye bunge la Seneti. Na mtazamaji, sasa ukweli wa mambo umebainika kwamba Rigathi Gachagua inavyoonekana ni kwamba hana makosa yoyote ambaye aliweza kuibuliwa na wale ambao ni wabunge, kwa sababu ukiangalia wale ambao ni mawakili wa upande wa Rigathi Gachagua wameweza kuuliza maswali chungu nzima, ambapo wale ambao ni mawakili upande wa wabunge wameonekana kushindwa hata kuweza kuyajibu maswali hiyo, ambapo baadhi tu ya maswali ambayo yameweza kuulizwa ni kwamba je, Rigathi Gachagua ako na makosa anapomiliki mali ya ndugu yake? Ni swali ambalo wengi wameweza kusema kwamba hilo ni swali ambalo halina msingi wowote, na kwa hivyo Rigathi Gachagua anaekelewa tu akisema kwamba hamna tatizo mtu yoyote kuweza kumiliki mali ya ndugu yake ikizingatiwa kwamba ndugu yake aliweza kuaga dunia. Lakini mtazamaji, taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba sasa serikali ya Rais William Ruto inapanga kuweza kumtawaza yule ambaye ni naibu wa rais mwingine ifikiapo siku ya Jumamosi. Taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 na taarifa ambazo zimeweza kuchapishwa kwenye vyombo vya habari ama taarifa za ndani zinaeleza kwamba huenda ifikiapo siku ya Jumamosi ni kwamba utakuwa tumempata naibu wa rais mwingine, ambapo taarifa zimeanza kueleza kwamba sasa siku ya Ijumaa bunge la kitaifa litaweza kufanya kikao kingine cha kuweza kujadili ama kuweza kumpiga msasa yule kiongozi ambaye ataweza kuteuliwa kuchukua nafasi ya mheshimiwa ambaye ni Rigathi Gachagua, na ambapo sasa Wakenya wengi wanasubiri waone, je, ni nani ambaye atakuwa anachukua nafasi ya Rigathi Gachagua, ambapo taarifa zimeanza kuenea kwamba sasa madai yote ambayo yameweza kuibuliwa dhidi ya Riggy G ni madai ambayo hayana msingi wowote, na kwa hivyo Rigathi Gachagua anabanduliwa kutokana na misingi ya kisiasa, wala si madai ambayo imeweza kuibuliwa kwamba labda yeye anaeneza siasa za ukabila, vilevile kwamba yeye sijui ameweza kuchukua mali ya ndugu yake. Ni kwamba hizo ni taarifa tu ama ni madai ambayo hayana msingi wowote. Wakati huo huo ni kwamba baadhi ya viongozi ambao wameweza kupendekezwa kuweza kuchukua nafasi ya Rigathi Gachagua ni akiwemo yule ambaye ni waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki, yule ambaye ni gavana wa Homa Bay Mheshimiwa Gladys Wanga, yule ambaye ni gavana wa Kirinyaga namzungumzia Anne Waiguru, yule ambaye ni gavana wa Murang'a namzungumzia Mheshimiwa Irungu Kang'ata, na vilevile hata kinara wa Azimio la Umoja ama aliyekuwa kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga vilevile ameweza kujumuishwa kwenye orodha hiyo ya kuweza kuchukua nafasi ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kiongozi mwingine ambaye anapigiwa upato mkubwa kuweza kuchukua nafasi hiyo ni akiwemo yule ambaye ni Mheshimiwa Ndindi Nyoro, lakini sasa mambo huenda yakawa mabaya zaidi, ambapo tayari wakazi wa eneo la Mlima Kenya wamesema kwamba hawataki tena kiti hicho, wakisema kwamba kiti hicho kinafaa kuweza kuelekezwa eneo lingine baada ya Rigathi Gachagua kuweza ama endapo ataweza kung'olewa mamlakani. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba ni nani ambaye anafaa kuweza kupewa ama kuchukua wadhifa wa Rigathi Gachagua? Nipatie maoni yako tafadhali. Kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.